Haya, matukio yamezidi kuwa ni mengi sana kuhusiana na kile ambacho anakizidi kuizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akiwa kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi, na kila mmoja amekuwa akionyesha ni kwa namna gani anaweza kushiriki katika kuilinda nchi ya Tanzania, lakini pia kuonyesha ushirikiano kwenye vyombo vya usalama. Sasa hii pia inapelekea kuona ni kwa namna moja ama nyingine Rais Samia kuendelea kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiweza kuonekana kupitia kwenye majukwaa mbalimbali akiendelea kuzungumza na kusikitishwa kwa kile ambacho kimetokea kwa moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye ujumbe wa sekretarieti ya chama hicho ambaye aliuawa hivi karibuni kwa kuweza kupigwa na kisha kumwagiwa tindikali usoni na kutupwa maeneo ya Ununio kule jiji la Dar es Salaam, ambapo huko ndiko aliweza watu wengi kuibuka na mjadala mzito baada ya kuweza kuona tukio kama hili la kusikitisha na la kuumiza kweli kweli. Sasa basi, leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameonyesha kusikitisha juu ya namna baadhi ya vifo vinavyoshughulikiwa nchini. Akizungumza leo wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi, Rais Samia ameeleza hisia zake kuhusu kifo cha Ali Kibao aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema ambacho kimeibua mjadala na hisia kali nchini. Rais Samia alisema, baada ya tukio lile nimekuwa nikiangalia maoni ya viongozi mbalimbali, hisia za makundi yote niliyoyataja zikibuliwa na kifo kimoja tu cha ndugu yetu Kibao, lakini kuna vifo vinasemwa muda baada ya muda. Ameongeza kuwa hivi karibuni alipokea ripoti kutoka kwa mkaguzi mkuu wa polisi IGP kuhusu watu watatu waliouawa Dodoma, lakini matukio kama hayo hayaibui hisia za umma kama ilivyokuwa kwa kifo cha Kibao, katika kudhihirisha namna Watanzania na jamii ya kimataifa inaguswa kwa mauaji ya Kibao. Rais Samia amesisitiza kwamba licha ya kifo cha Kibao kuibua hisia za lawama nyingi dhidi ya serikali, ni muhimu kwa Watanzania wote kukemea vifo vyote bila kujali ni nani aliyeuawa. KIFO ni kifo. Kinachotakiwa kufanya Watanzania wote tukemee mambo haya, damu ya Mtanzania ituume. Hayo alizungumza Rais Samia akisisitiza umuhimu wa kulinda utu wa kila raia wa nchi. Pamoja na hayo, aliendelea kusema kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji. Hii sio sawa. KIFO ni kifo na hatupaswi kupuuza damu ya Mtanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikisema Rais Samia kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akipitia huko kwenye mitandao ya kijamii na kuona namna ambavyo watu wengi wameguswa na kifo cha Ali Kibao, wakiacha watu wengine ambao wamekuwa wakiuawa huko katika Dodoma huko na majiji tofauti tofauti, vifo ambavyo vimekuwa vikitokea. Na amezungumzia hapo kwamba IGP pia aliweza kumpelekea taarifa za watu ambao ni watatu waliouawa kule Dodoma. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na hicho ambacho Samia ameweza kuzungumza. Mtu wa kwanza sema hapa Chadema wawe makini sana, naona wanaenda kubambikiwa mauaji ya mzee Kibao. Mwingine sema kwenye hiyo picha angalia facial expression za kina dada wale pale nyuma. Mwingine sema nyie na serikali ya wauaji full stop. Mwingine sema Samia umeumia Kibao, unaona kifo cha kwake ni sawa. Mwingine sema wananchi wanalalamika na kuibua hisia mbali, kiongozi anashindwa kutoa suluhu ya hili tatizo. Mungu atusaidie tufike mwakani tuchague kiongozi anayetokana na wananchi. Wanasema kwa hiyo anataka nani alaumiwe? Ina maana huyu mzee alitaka watu wakawe kimya. Hicho kiburi unakitoa wapi wewe? Mwingine anasema asante sana mama, umeongea vizuri mno na kuomba tu polisi waongeze upelelezi soka wapatikane. Najua jeshi la polisi lete ni weledi wa uchunguzi. Mwingine anasema hapa hiyo ripoti kwa malalamiko haya sijui nani itafanyiwa kazi. Ndio yale yale, polisi wanawezaje kujichunguza ili hali watuhumiwa kwanza ni wao, kwa sababu kama ni kundi la magenge ya utekaji yanaweza kufanya uasi huu, basi mheshimiwa tafakari sana juu ya vyombo vya ulinzi nchini, haiko salama. Ningesema kauli hii ina Inua kuichambua ilivyo. Unaweza usipate usingizi, maana wenye mamlaka wanaona kama vile tukio limekuzwa sana, ila ni la kawaida tu. Ndio maana wengine walipotezwa kimya kimya, wala hata hawakuzungumzwa wenye biti yao. Hapo Soka na wenzake, Mungu awajalie. Mwingine anasema kwamba kauli hii ina maana mwananchi hana thamani kwenye nchi yake na viongozi hawajaumia nafasi zao kwa raia kuumwa. Mwingine anasema kwamba madaraka ya kulevya haya. Mwingine anasema kifo cha Kibao aliuawa, aliyemuua kitakuwa kinamuuma pia na yeye. Mwingine anasema viongozi na ni vizuri sana, maana umeshindwa kuwalinda wananchi wako kwa mujibu wa katiba, na kauli zako ndizo zinaendelea kuwabariki watendaji na wauaji. Nilidhani ungekuwa mkali zaidi kwa watekaji na vyombo vyako vya usalama ili waone vilivyochukua ili wafanye kazi sawasawa, lakini kwa kauli hizo. Mwingine anasema huyu ni dada yake, msiba ulimchanganya kweli kweli. Mwingine anasema marehemu aliumiwa kuitia sawa. Mwingine anasema kwamba sema kazunguka sana, siange point tu kuwa kama serikali hawataki kuitwa serikali ya wauaji, angeonyesha ni lipi cha kufanya kuondoa fikra hizo. Mwingine anasema ni ya wauaji kweli kweli. Mwingine anasema kwamba mnafiki. Mwingine anasema sasa ni nani apewe lawama? Mwingine anasema nasikitika sana huyo mzee, ina maana kifo cha kawaida au vipi? Mwingine anasema kwamba kinachofuata ni nini, rais wetu mpendwa, kwa hiki ambacho kimetokea katika nchi yako pendwa ambayo unaiongoza wewe. Mtu mwingine anasema kwamba hiki ambacho kimezidi kuendelea hapa kinaonesha ni kwa dhahiri ama ni kwa namna gani watu wameumizwa. Mwingine anasema mama huyu angemjua mimi hawezi kwanza hofu, ala pili ajarie huko watu wanapopatikana na wataeleza why alifanya hivyo, walitumwa, majibu yatapatikana suni. Mwingine anasema niko pamoja na serikali yangu katika kuleta jambo zima la amani nchini kwetu. Mwingine anasema kwamba shikamoo, ushikamano wetu ndio ulinzi wetu na amani yetu, tutoe ushirikiano katika serikali zetu ili kukamata wahalifu. Mwingine anasema rais, ingawa mbele za Mungu tuko sawa, lakini kwenye ardhi hii hatuko sawa. Hivyo wewe ukifa na mimi nikafa, vifo hivi itakuwa sawa? Kibao alikuwa kiongozi wa watu, ni lazima kifo chake kiwe tofauti. Wapo wengi hata leo wameuawa ambao hatujajua taarifa zao na pengine mpaka hatujajua kulingana haiba ya maisha yao. Mbona mwanzo umeingia madaraka tu, utekaji ulishaisha, wote wameanza upya. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akiweza kuhakikisha anatupa lawama kwa kile ambacho kimeendelea na kusema kwamba amechukizwa na kile ambacho kimeendelea katika nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.